Nilikuwekea video inaonyesha Chief Godlove akiwa amekitembelea kituo cha watoto yatima ambacho kinaitwa New Faraja kilichopo Mburahati, ambapo amechukua watoto takriban 100 na amewapeleka kwenda kufanya shopping katika supermarket moja. Kumalizia hii story ni hii hapa video ambayo inaonyesha bili ambayo aliletewa. Unajua ukiingia supermarket unaletewa ile karatasi ya bili yako. Sasa angalia urefu wa hizi karatasi za bill na zilivyo nyingi. Can you imagine kiasi gani amelipa hapa? Sasa angalia hiyo video ikushangaze zaidi, lakini pia utaona namna ambavyo aliamua kuwapeleka pia kumalizia hii siku Mlimani City KFC pale, amewapeleka watoto, wamefurahi sana. It was a moment ambayo hawataisahau bila shaka. Kwa hiyo wameimba pale, wamecheza pale, wamekula na kisha wakarudishwa nyumbani. Hiki ambacho Godlove amekifanya kwa hawa watoto yatima ambao unajua maisha yao ni kitu kizuri sana, na kwao Alhamisi hii imekuwa kama sherehe fulani, kama ni Idi ama ni Christmas ama sikukuu yote kubwa, kwa namna ambavyo tarehe 31 Oktoba kwao imekuwa. Wameumaliza mwezi Oktoba kwa kishindo kabisa. Hebu tazama hizi video, utapata inspiration fulani kwa furaha ambayo hawa watoto wameipata baada ya kupewa hii fadhila na Chief Godlove.
Naomba bili. Naomba hizo zote. Aha.
Hivi hapa havijaskaniwa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 13, 15, 16, 17, 18, 9. Hizi ni bili, alafu zimelipa ushuru wa serikali. Tukikwambia sisi ndo walipa kodi wakubwa kwenye hii nchi, huo unaelewa. Oya, bili zingine.
Lete bili hapo chap chap.
Manager una fly tu, uongo. Unaingiza hela uongo. Mnanilipa hapa. Hizi hela lazima tukatane, siwezi kuwalipa hela zote hizi. Umeona mikeka hii? Nyingine? Utoaji wa hii bili ni hakiki kweli bili zote hizi? Kama sio uongo.
Kiatu kiko tayari? Bado ngoja tujazie vile viatu. Hii mwanangu wewe, sasa tutaweka wapi? Hakuna libana hapo juu.
Kuna bili nyingine?
Bado inakuja.
2000
Kiongozi, changamsha mkono kidogo kwa kiatu hapo.
zile ngapi?
Lete kiatu hicho sawa.
Yeah?
Meneja yuko sasa tayari, mwambie nigee jamaa.
Ile kule ngapi?
Hicho ulichoshika hapo. Changamsha mkono mwanangu, tuondoke, muda sio rafiki.
900,000. Ah, hizi ndo zile za tutu milioni mbili mbili.
Unaona kuna viatu mwanangu.
Shika kwanza hiyo ndio hapo. Alafu mtaniambia kama kuna nani mnaniletea hapa nje. Njoo, njoo. Usikate, njoo. Nini? Viatu.
Hivi viatu ngoja vijana
Eh? Ah, walichukua watoto viatu.
Wote.
Ah, la hivi. Mbona kama vingine vikubwa? Kuna watoto wakubwa mule.
Kuna vitu, kuna vingine vya shule, wakubwa. Kuna wengine kwa kike pale.
Hivi si tayari?
Hivi vyote viko tayari.
Vimelipiwa tayari. Basi upeleke twende.
Kuna vingine namalizia pale, kuna kama pea mbili.
Twende, twende, twende.
Pata tajiri.
Ah, shika.
Nini tunamalizia viatu?
Nimejaa. Nimechukua kila mnachotaka. Haya, vimeletwa tayari vingine, si ndio? Haya, tunaondoka sasa hivi.
Una baba baba. Umepoa.
Mmechukua kila mnachotaka. Ndio. Mmechukua kila mnachotaka. Ndio. Maji tunakunywa hapo mbele. Mmenielewa?
Ndio.
Tunaenda Mlimani City kunywa maji.
Ndio.
Shwari.
Sio kila vita upambane.
Ngoja
kuna vita nyingine mwachie Mungu.
Umesikia? Nashukuru.
Nyamba la mwenzako.
Daga pijo.
Salimie daga. Lori.
Asante.
Haya. Sijali. Oya.
Nakwambia sio kila vita upambane. Kuna vita ingine mwachie Mungu.
Ukiniona mimi umeona hela.
Kaeni nyuma ya watoto.
Subirini, subirini, subirini. Subirini.
Ah, subirini hapo. Kule. Wewe. Wewe ngapi? Huyu nani? Wewe anaenda kule. Au sio tu? Taratibu. Taratibu sawa?
Watu wazuri taratibu, taratibu. Huku watoto.
Nyie mnaenda wapi? Hebu angalia macho.
Bali.
Asante. Eh? Nikupulizie. Haya, mpulizie dada, mpulizie dada. Oya, hizo gari zimelipiwa nani? Zimelipiwa? Kule. Eh, ila inabidi tupite flyover. Naona ndio njia rahisi. Tunanyoosha flyover, tunaenda kama tunaenda external. Tunaingia hii njia ya Mabibo, tunakatisha tunaingia pale. Tunaingia hivi alafu tunaenda kama tunaenda Mabibo. Pale mbele ni Makaburi. Jovi. Simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi?
Bibi Samsung au?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.